Kutuheshimisha siku zote za kuomba kura, siku zote za uchaguzi, na hatuna shaka na Mabokweni. Mabokweni hoi! Ndugu zangu, tumekuja hapa kuomba kura. Kwa kweli leo wana Mabokweni kuja hapa kuomba kura, mkichague Chama cha Mapinduzi, kwani kwa kufanya hivyo ni kwenda kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, hivi karibuni wenzetu wa vyama vingine hivi, nashukuru Mungu anapita hali ya kuwa waombi kura, wanatangaza sera za matusi. Na mimi nataka niwaeleze, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinasema sera na mipango mikakati ya maendeleo. Uongo kweli? Hapo vipi? Hapo vipi? Tunakwenda kuheshimisha Chama cha Mapinduzi kwa kuzipa kura za ndio na kutiki Oktoba 29. Ndugu zangu, kwenye ngazi ya urais sio ngazi ya masiara hata kidogo, ngazi ya maamuzi kwa mustakabali ya maisha yetu, kwenda kuongelea maisha ya Tanzania hawa, matumaini yao hawa Tanzania wanatumaini tamko kutoka Chama cha Mapinduzi kwamba kina mpango gani, mpango wa kimkakati ili nao wawe na matumaini na taifa lao. Uongo kweli? Uongo kweli? Waheshimiwa wananchi, Mabokweni imepita bomba la mafuta, imepita bomba la mafuta kwenda Chogoreani. Ni Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Uongo kweli? Tunakwenda kupata ajira vijana wa Mabokweni, ndivyo sivyo? Haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais kipenzi chetu, mama anayetujali wa Tanzania, amekwenda kuifungua bandari ya Tanga bilioni 429 kwa ajili ya kuingiza mameli ambayo leo tumeshuhudia mizigo inashuka bandari ya Tanga. Wali maharage mzee watakaoteezi, tuambie wale chukuchuku tutakuelewa, lakini wali maharage hapana. Watanzania tegemeo lao ni kuona mwafaka wa uchumi unaendelea. Sasa kuna mtu mmoja huyu, mimi namuomba nisimtaje sana, Alhaji Makubeli, maana nakuita Alhaji, simama kuone kwanza mheshimiwa. Umeona namba hiyo? Namba mmeiona hiyo? Wana Mabokweni mmeiona namba hiyo? Mmeiona? Haya, muangalie hiyo na wagombea wao wafanana. Mwangalieni tu Makubeli na hao wafanana. Chama kimekaa kikatafakari, kikajishauri, kikajiuliza, tunampeleka nani atakaye kwenda kupambana na kero za Mabokweni? Chama kikapata mwafaka, kikasema hapana, hebu njoo Makubeli. Mimi namfahamu Makubeli vizuri. Hapa pia si kwao, hapa si kwao, Mabokweni si kwao. Makubeli namfahamu jumuiya sekondari akiwa mwalimu. Mimi binafsi kwa kuona na macho yangu haya, division 1 zatoka, division 2 zatoka, watu wanaenda chuo. Makubeli ndio kiongozi wa pale. Piga makofi kwa Makubeli. Makubeli ni sehemu ya utu, anayejali utu, anayejali kwamba ninakwenda kupambana kwa watu wa Mabokweni kuwafanyia nini. Katika watu ambao wamenificha mimi heshima na kunivisha nguo nikasimama ni ndugu yangu Kassim Amari Makubeli. Makubeli yeye hana makuu, hata akipanda kwenye jukwaa hamsemi mtu, subiri hao mfukuru kwinyu hao. Akisimama anasema sera, atazungumza mipango na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Makubeli kwanza ni mtu ambaye akisimamia jambo ni rula hivi, hataki figisu figisu, hajui hilo. Kwa hiyo sisi tunasimama kumnadi Makubeli.
Amini tumepeleka chombo ambacho ni dira ya chama katika jimbo la Tanga. Bandari yataka watu wasimamizi mahususi, wataka watu waadilifu. Lazima tuchague mtu ambaye atakayekwenda kupambana na kupambania shida za watu wa Mabokweni, hususan jimbo la Tanga. Tunataka mtu ambaye anaweza kuamshika akaamka, tunaweza akatushika mkono tukatembea. Hakuna, ni ndugu yangu Kassim Amali Makubeli. Piga makofi pale. Ndugu zangu.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.